Changanya udongo wetu hapa sasa. Changanya chap chap, changanya chap chap. Makopo yetu hata tushatoboa yote. Tushatoboa. Tumeshindwa kutoboa kwa kisu, tukapata wazo jingine, tukachukua chuma, tukakichoma kwenye moto, tukawa tunatoboa kwa urahisi zaidi. Unaweza kuona haya hapa, tushatoboa yote. Tumetoboa kwa mtindo huu. Na tuna makopo 6, lakini tuna hizi plastiki 6 na tuna makopo haya mawili, lakini tuna hii ndoo. Sasa tunachanganya udongo wetu vizuri na mbolea. Elisha fanya chap chap na uchanganye vizuri. Mbolea nyingine ile kule mbona haifikii? Be a man my dear, be a man. Si utoe na mkono, spedi itaingia hapo. Sio shule tu, kuna maisha nje ya shule. Wewe mguu wako kwa nini unakanyaga udongo wangu? Kwangua huo udongo hapo na hiyo mbolea. Udongo uliokanyaga hapo kwangua na hiyo mbolea. Changanya chap chap, mimi nataka nione udongo umechanganyika vizuri sana hapa. So tunachanganya udongo wetu. Tukishamaliza kuchanganya udongo wetu tunajaza kwenye makopo. Tunajaza mwisho humu. Haujazi mpaka juu, unajaza mwisho humu, unaacha nafasi ili ujaze maji baadaye utakapokuwa umeweka mmea wako. Maji lazima yajae hapa ili atuame aanze kushuka taratibu. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo tushatoboa hapa tayari. Baada ya hapa itakuwa ni kujaza na kufanyeje? Na kuweka udongo wetu kwenye makopo. Tukishaweka udongo wetu kwenye makopo, then huyu dogo anazingua tu hapa. Mr. Man, be a man, give me the spade. Sasa hii mbolea unayoacha huko pembeni huko itaenda wapi? Nenda kwa baba kule. Kashughulike huko. Kama mnakata migomba huko, huyu jamaa akitoka na migomba huko anaangusha mahindi huyu. Unaona eh? Tunaichanganya vizuri, yani tunahakikisha udongo wetu umechanganyika vizuri sana kama hivi. Then tunajaza. Unachukua spade moja unaweka huko. Si unauona huu umejaa sana. Unaweka kiasi hiki. Unaweka pembeni. Then unachukua nyingine. Unaona huu? Unaweka pembeni. Tunaacha hii nafasi ili uweze kujaza maji unapomwagilia mboga yako. Lakini baadaye utaongeza mbolea juu ili kuwe kuna nafasi ya kutosha. Hii ni mbolea ya kwanza tu ya kupandia. Baadaye utahitaji uongeze mbolea ili mmea wako uweze kwenda vizuri na kuwa na rangi ile nzuri inayotakiwa. Kumbuka tumeweka samadi ya kuku. Tumeweka manyua. You see? Tayari tumemaliza kujaza. Sasa tutachukua hii ndoo tutamwaga hapa kwa sababu ina udongo wa awali. Then tutaweka udongo wa mbolea. Huu hapa. Tumemaliza. Zoezi litakalofuata hapa ni kutoboa kuweka kwanza maji kwenye huu udongo wote kwenye makopo. Utaweka maji ili mbolea ile iweze kuingiliana vizuri. Utaacha kama nusu saa hivi, utatoboa pale katikati ndio unaanza kuweka mmea. Unaona miche yetu ile pale? Unaona miche yetu, tuna miche mingi sana. Unaona miche yetu hii hapa?
Yote inabidi ipandwe. Kwa hiyo tutajaza mle. Tukishajaza mle tumemaliza. Tunapanda. Tunaweka maji vizuri. Tunaenda kupanga pale. Baada hapo ni kumwagilia tu. Ikishashika tayari imeanza kuchipua vizuri, tutanyunyiza kambolea juu mle na tunaweka maji ili kwamba iweze kuwa stimulated na iweze kwenda vizuri na rangi ile nzuri unayoipenda, kama mboga tulioonyeshana pale. Tumeelewana hapo? Umeionaje hii vlog? Umeipenda eh? Fanya na kwako, inawezekana. Hata kama huna ardhi unaweza ukafanya vitu kama hivi, unakula mboga yako fresh from shamba. Haununui mboga zilizomwagiwa maji machafu, haununui mboga ujue umeoshea maji gani. Unalisha familia yako mboga safi yenye afya, na wao wanakuwa na afya. Upo?